Waswahili wanasema ya kwamba kumekucha na makucha yake. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe, kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha ndani ya Tanzania, basi zimeweza kupelekea mechi kati ya Azam Sports ya kule Chamazi na Yanga ya kule Jangwani Kariakoo basi iweze kuhairishwa kutokana na mvua nyingi kuweza kunyesha na maji kuweza kujaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na huu umekuwa ni mwendelezo wa mechi nyingi kuweza kuahirishwa kwa sababu jana tuliweza kuona mechi kati ya Tabora United aka TRA na Simba ya Dar es Salaam basi iliweza kuahirishwa kutokana na kiwanja kuweza kujaa maji. Sasa mimi ningependa kutoa rai ya mamlaka za soka wawe makini sana na hivi viwanja, kwa sababu viwanja vimekuwa vikileta matatizo mengi, kwa sababu viwanja vimekuwa vimetengeneza kwa system ambazo zinaweza kutoa maji nje, basi mechi zingekuwa zinachezwa kama kawaida, lakini kutokana na viwanja vyetu kuwa vibovu, basi mechi kati ya Azam na Yanga imeweza kuahirishwa na rasmi. Basi mamlaka za soka zimeweza kutangaza, hususan TFF wametangaza kwamba mechi imeweza kuahirishwa, na hiyo mechi basi inaweza ikachezeka katika siku ya kesho kama vile kanuni na sheria za taratibu za TFF zinazosema, au inaweza kuchezeshwa siku ambayo wataipangia. Hii bana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaathiri ratiba za timu nyingi, kwa sababu timu inakuwa inapanga ratiba zake kwamba siku hii watafanya kitu fulani, mwezi huu watafanya kitu fulani. Kwa hivyo basi mipira michezo inapokuwa inaahirishwa, basi timu nyingi zinakuwa zinaathirika kwa sababu timu inakuwa ishapanga ratiba yake. Kama siku ya jana Simba alikuwa ashapanga ratiba yake kwamba akishamaliza mchezo ule basi ataenda Mwanza kuweza kucheza na timu ya Pamba Jiji, lakini kwa bahati mbaya basi ndio hivyo ambavyo tuliweza kuona mechi iliweza kuahirishwa kwa mvua nyingi kuweza kuharibu uwanja. Lakini cha ajabu, mara baada ya watu tu kuondoka, wachezaji kuondoka, ilionekana kana kwamba ule uwanja uliweza kukauka na maji kuondoka. Sasa sijajua kwa nini mwamuzi wa mchezo ule hakuweza kusubiri kidogo, lakini kwa ishu ya Yanga uwanja umetapakaa maji vibaya mno na mechi haiwezi kuchezwa kabisa, na mechi imeweza kuahirishwa na kuweza kupangiwa siku nyingine. Na matukio kama haya yamezidi kuwa mengi sana kwenye soka letu la Tanzania, kwa sababu viwanja ni vibovu, viwanja viko hovyo hovyo sana, viwanja vingi ni vibovu, na hata vile viwanja ambavyo tunavitegemea, kwa mfano tunautegemea sana ule uwanja wa Taifa na wao leo hii umeweza kujaa maji na mechi kati ya Yanga na Azam inashindikana. Sasa sijajua kama sisi bado tunafuzwa, tunakidhi vigezo vya kuweza kuandaa AFCON. Hivi tulichukulia mfano kipindi cha AFCON mvua nyingi zikanyesha, je, mechi za AFCON zitaahirishwa ama itakuwaje? Ndio maana alishauri mamlaka za soka zikiongoza na TFF na bodi ya ligi kwa ujumla na nchi kwa ujumla na wizara ambayo inajihusisha na masuala mazima ya michezo waweze kuangalia kwa namna moja ama nyingine wanaratibu vipi ili suala la viwanja kuweza kujaa maji, kwa sababu kama ambavyo tunaona kwenye baadhi ya miji Ulaya, baadhi ya mechi za Ulaya tunaweza kuona baadhi ya mataifa viwanja vyao vina system ambazo zinaweza zikatoa maji nje pale ambapo mvua inakuwa imenyesha. Tumeweza kuona katika uwanja wa Old Trafford, katika uwanja ule wa Arsenal, Emirates Stadium, wao una baadhi ya miundombinu ambazo inaweza kutoa maji nje ya uwanja. Bwana, hii ni taarifa ambayo sisi kama Bongo 9 tuliweza kuipata. Kwa hiyo tukaona tukusogezee wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo 9 kutokea mwanzo mpaka mwisho hii video. Ulikuwa nami presenter wako siku zote Rich Mo TZ. Ewe mshabiki wa Yanga, ewe mshabiki wa Azam, pole sana kwa sababu ninaamini mashabiki wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana hii game, lakini kwa bahati mbaya game imeweza kuahirisha. Bana, usisahau kusubscribe ya Bongo 9.